Hello, hello, popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu la VOA kwa habari moto moto kuhusu macelebrity, fasheni, spoti, filamu na televisheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Filamu ya thriller yake Jordan Peele ya Us imejipatia umaarufu mkubwa kwenye box office, wakati ikipata mauzo ya kwanza kwenye ufunguzi, mauzo ya dola milioni 70. Lupita Nyong'o na Winston Duke wanaongoza filamu hiyo, wakionekana kupambana na mifano ya watu kama wao wanaokunywa damu ya wanadamu wakati wakiwa kwenye likizo. Basi filamu hiyo tayari imejipatia pointi nyingi zaidi wikendi iliyopita miongoni mwa movie za horror. Movie hiyo imeshinda ile ya Quiet Place yake Ted Scary na pia inaongoza ile ya pili hapo awali ya Get Out iliyojipatia milioni 33. Tukirudi kwenye masuala ya movie ya Us, Lupita Nyong'o anafanya mambo kimya kimya kuhusu mradi wake utakaofuata ambao sasa unaenda kwa vipindi vifupi vifupi kutoka kitabu cha Chimamanda Ngozi Adichie kwa jina Americana, ambacho alinunua haki zake kukitumia mwaka wa 2014 na kuliambia jarida la Vogue kuwa mradi wake unaendelea vizuri sana. Hilo litafanyika hivi karibuni baada ya muda mrefu na niko tayari kabisa kutekeleza hilo, amesema. Movie ya Captain Marvel inayoshikilia superhero wa kike imeendelea kujipatia umaarufu na kujizolea zaidi ya dola milioni 910 kote ulimwenguni, huku ikishikilia nafasi ya 10 kwenye orodha ya superhero. Inaonekana kuwa Brie Larson ambaye anaiongoza lazima kuna kitu anachofanya sawasawa. Hebu tuendelee kuangazia wanawake na umaarufu wao ndani ya Hollywood. Mwanamuziki Janelle Monáe anashiriki kwa mara ya kwanza kwenye filamu iliyozinduliwa hivi karibuni ya Lionsgate na wanaharakati kutengeneza filamu ya Gerald Bush na Christopher Renz, ingawa hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa. Kilichoko ni kutarajia vitu vizito vizito kutoka kwa msanii huyo aliyewahi kuteuliwa kwenye tuzo za Grammy. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaonekana kuwa swala kuu kwenye tamasha la filamu za mazingira mwaka huu. Filamu kuhusu ongezeko la maji baharini pamoja na kutoweka kwa mimea na wanyama zilijitokeza kwenye tamasha hilo hapa mjini Washington DC, kama anavyoeleza Penelope Lu wa VOA.
Wanadamu wanaondoka kwa washirika ulimwenguni hadi kutawala. Anthropocene ilikuwa moja ya filamu 100 zilizoonyeshwa kwenye tamasha la 27 la filamu za mazingira hapa Washington. Documentary ya Anthropocene inaonyesha athari za kibinadamu kwenye ulimwengu. Ni mabadiliko makubwa sana kwa namna ulimwengu unavyokwenda. Tunahitaji kumwelimisha kila mmoja kadri tuwezavyo. Documentary ya Welcome to Sodom inaonyesha eneo kubwa la takataka za kielektroniki nchini Ghana. Maelfu ya vifaa vya kielektroniki yanaharibiwa na watoto pamoja na watu wazima kwa kuchoma moto unaotoa moshi hatari. Kwenye movie ya Shark Water Extinction, mcheza filamu marehemu Robert Stewart anaangazia namna uvuvi haramu unavyoathiri maisha ya papa baharini.
We're killing up to 1. Sharks are now renamed and fed to us. Pet food, livestock.
Tunaua hadi papa milioni 150 kila mwaka. Sasa papa wamepewa majina tofauti na tunapewa kama chakula, chakula cha wanyama au hata manukato. Tunategemea viumbe vingine ili kuishi. Kuangamiza papa ni sawa na kuondoa sehemu muhimu ya mazingira inayohakikisha maisha yanaendelea hapa ulimwenguni.
Kwenye filamu ya Ground War, mtengenezaji filamu wa Canada Andrew Niska anaibua maswali kuhusu athari za kemikali zinazotumika kuhifadhi nyasi yenye rangi nzuri ya kijani kwenye viwanja vya golf bila kuwa na magugu. Niska ameiambia VOA kuwa dokumentari yake ilibadilika alipokuwa akitafuta kiini cha saratani ya baba yake. Baba yake alikuwa mcheza golf maarufu aliyekufa kutokana na saratani ya Hodgkin's lymphoma. Niska anasema kuwa kufikia sasa watu wawili waliowasilisha kesi kutokana na saratani ya Hodgkin lymphoma tayari wamelipwa fidia ya mamilioni ya dola dhidi ya kampuni inayotengeneza dawa ya Roundup inayotumiwa kuua magugu.
People are waking up to the fact that what
Ni kipindi muhimu sana ambapo watu wameanza kukubali kuwa kile kinachowekwa kwenye viwanja, bustani na kwenye mashamba ni hatari.
Masters ameambia VOA kuwa kujenga ukuta kwenye mto wa Rio Grande na hasa kwenye upande wa bonde la Grande kutakatisha maji kwa wanyama wengi pamoja na kubadili mazingira ya kieneo.
Border On the river, where is the border?
Wanajenga ukuta kwenye hifadhi za wanyama. Ni mazingira muhimu sana, hasa kwa uhamiaji wa ndege ambao kwa hakika wataathiriwa sana.
Wakati msimu wa moto ukikaribia, dokumentari ya Alex Jablonski ya Wildland inazinduliwa ikiangazia mafunzo ya zimamoto wa mwituni na wanavyotangamana wakati wa kubeba vifaa na kufahamu njia ya kutumia wakati wa kuzima moto. Ilimbidi Jablonski kujifunza kuzima moto na kupata leseni akiwa na wenzake ili kuweza kutengeneza dokumentari hii.
Tunawaita mafans wote wa Idris Elba. Tuna taarifa kwenu. Mcheza filamu huyo anabadili mambo sasa na kuingia kwenye comedy katika mradi wake wa karibuni kabisa. Series yake inaonyeshwa kwenye Netflix ya Turn Up. Inaangazia DJ na pia Bachelor Charlie, nafasi hiyo ikichezwa na Elba ambaye anajikakamua sana kufaulu kwenye taaluma yake huku akijitahidi kujipatia fedha kwenye mji wa London.
I'm Charlie. I was a massive deal. Partner.
Charlie,
What are you doing?
keep the noise down. What are you doing here?
What the fuck are you doing in my room?
Ndani ya Instagram, Elba aliandika, onyesheni kwa ishara ya mikono wale wote wanaotaka Elba awe DJ kwenye harusi zao. Mnaonaje? Kuhamia kwenye comedy kwake Elba, ambaye alitajwa kuwa mwanaume sexy zaidi anaishi na jarida la People mwaka uliopita, ni kitu cha kutazama kwa karibu kwenye comedy zake. Je, kampuni ya kurusha filamu ya Netflix huenda ikakabiliwa na ushindani? Mkurugenzi wa Apple Tim Cook pamoja na baadhi ya macelebrity wakiwemo Steven Spielberg na Oprah Winfrey wamezindua Apple kwenye soko la kuuza filamu. Taarifa ni kwamba wapenda filamu sasa wataweza kutazama wanachokipenda kupitia mtandao wa kulipia wa Apple TV Plus. Swali ambalo huenda likatokea sasa kwenye mawazo ya watu wengi, nini tena Apple wanataka? Si wana kila kitu. Kwenye hatua ya kushangaza, waongoza mashtaka wa Chicago wameondoa mashtaka yote 16 yaliyokuwa yanamkabidhi mcheza filamu Jussie Smollett ya tuhuma za kudanganya polisi kuwa alikuwa amelengwa kwenye uhalifu wa kibaguzi. Nimekuwa mkweli na asiye yumbayumba tangu siku ya kwanza, amesema Smollett baada ya tangazo hilo kufanywa. Nisingekuwa mwana wa mama yangu iwapo nilifanya hata moja ya makosa niliyotuhumiwa, ameongeza. Wakati huo huo, meya wa Chicago Rahm Emanuel amesema kuwa Smollett alitumia sheria kujinufaisha. Amesema kuwa Smollett alitumia sheria ya uhalifu wa chuki ambayo imekuwa kwenye vitabu tu kwa miaka mingi ili kuangazia imani tulizonazo. Itabaki kuonekana kama kweli huyu ndio mwisho wa kesi dhidi ya Smollett. Wakati utaifa na migawanyiko kuhusu kujiondoa kwa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya vikiendelea kuzua migawanyiko barani Ulaya, onyesho la Paris badala yake linatafuta njia ya kuunganisha. Mziki iliyofika na wahamiaji baada ya vita vya kikoloni ilibadili miji miwili muhimu, yani London na Paris, na kuifanya yenye utajiri mkubwa wa kitamaduni kama tunavyogundua kwenye ripoti yake Lisa Bryant.
Maonyesho ya muziki yakiangazia midundo ya rhythm na blues, reggae, rai na rock and roll ambayo iliingia Ulaya na maeneo mengine ya magharibi muda mrefu zaidi kabla ya hata midundo hiyo kuwepo. Hata Beatles ilikuwa si ya Uingereza pekee, lakini kuna baadhi ya vitu vilitokea Asia na mara nyingine Afrika Magharibi. Jinsi iliyochanganyika na utamaduni wa leo katika muziki ni kiini cha maonyesho ambayo inaangalia miongo mitatu ya baada ya wahamiaji kwenda Paris na London kupitia muziki. Ufaransa na Uingereza walihitaji nguvu kazi zaidi ili kuchochea uchumi wao uliokuwa ukikua kwa haraka sana. Waliwapata kutoka katika mataifa yaliyokuwa makoloni yao ambayo ndiyo kwanza yamejipatia uhuru. Kwa wahamiaji ilikuwa ni mwanzo mgumu. Mjini Paris, wafanyakazi kutoka Afrika kaskazini na kusini mwa jangwa la Sahara waliishi katika hoteli.
They were working in factory during the day.
Walikuwa wakifanya kazi viwandani wakati wa mchana na kushirikiana maisha yao ya kila siku, lakini mwisho wa siku walipotelea kwenye hosteli zao.
Wahamiaji awali walitengwa katika uwanja wa muziki nchini Ufaransa. Mambo yalibadilika katika miaka 1970.
The music became something
Muziki ulikuwa na nguvu sana katika upinzani kwenye maeneo ya umma.
Ulikuwa nyenzo ya mapinduzi na upinzani.
Kote katika eneo la Channel, wahamiaji huko London pia walikabiliwa na ubaguzi, lakini walizindua mtindo wa ska na reggae kutoka Jamaika, mziki kutoka Afrika Mashariki na calypso kutoka Trinidad and Tobago.
They could become profound.
Ilijulikana sana huko London, na kwa kiasi fulani nadhani hicho ni kipimo kwa kiasi gani uhamiaji umebadili London katika miaka ya mwisho ya 1980.
Wazazi wa wanamuziki na mwongozaji filamu wa Uingereza Don Letts walihamia Uingereza kutoka Jamaika kama sehemu ya kizazi cha Windrush. Anasema walitaka kujiingiza katika jamii kwa kutaka kuachana na mizizi ya walikotoka. Hilo halikufanikiwa.
Ironically, at a grassroots,
Kwa kweli ulikuwa utamaduni wao, hasa muziki wao ambao ungevutia kizazi cha watoto wa kizungu. Ilikuwa ni utamaduni wetu ambao kwa kweli ulitusaidia kufahamiana katika jamii.
Letts anasema mabadiliko ya kitamaduni yalifanyika baina ya makundi yote.
I grew up with.
Nilikuwa nikiwapenda sana Stones, Beatles, Bowie, muziki wa Roxy na mengine mengi.
Wakati huo huo, Paris ilipofika katika miaka 1980 ilikuwa ni sehemu ya muziki wa Kiafrika. Waimbaji kama Papa Wemba, Khaled, Youssou N'Dour na Salif Keita.
Out of pleasure, I was discovering.
Kutokana na mapenzi yangu niligundua miziki yote hii mipya na nilidhani ilikuwa ni dhahabu. Ilikuwa ni jambo la kufurahisha. Bendi zote zilikuwa nzuri sana.
Muziki umeacha historia kubwa kwa wanamuziki wa leo na umeleta mabadiliko sio tu kuhusu muziki, lakini kwa kila mmoja.
Sasa tuelekee kwenye habari za mziki za Billboard. Rapper Juice WRLD anaonekana kufurahia wiki kadhaa za kupepea kwenye rekodi yake ya Death Race for Love ambayo imebaki juu kwa wiki mbili sasa mfululizo, akiongeza kwenye orodha ya Billboard 200. Itabaki kuonekana msanii huyu kutoka Chicago atafikia wapi baada ya kusainiwa na Interscope Records mwaka mmoja uliopita. Jay-Z na mama mkwe Tina Knowles Lawson walikuwa miongoni mwa wageni waliohudhuria ufunguzi wa maonyesho ya sanaa mjini Los Angeles yaliyopewa jina Soul of a Nation, yakiangazia nyakati za Black Power kati ya miaka ya 1963 na 1983. Tunamalizia show yetu wiki hii kwa kuchungulia kwenye filamu mpya ya Natalie Portman ya Lucky in the Sky ambayo inatarajiwa kuzinduliwa baadaye mwaka huu. Drama hiyo iliyotengenezwa kutokana na hadithi ya kweli inaongozwa na Portman akiwa mtaalamu wa anga za juu na ambaye anarejea nyumbani kutoka anga za juu na anajipata kwenye shida kubwa kuungana tena na jamii yake. Hebu tazama. Asante sana kwa kutazama Red Carpet ya VOA kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia mwisho wa wiki wenye raha tele, na ukumbuke kwamba yote haya yapatikana kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com na vile vile kwenye mtandao wetu wa Facebook, yani VOA Swahili kwenye Facebook. Kwa heri ya kuonana.